Maumivu ya tatu yanaitwa rejection, kukataliwa. Kukataliwa na wapendwa wako, kukataliwa na mume wako, kukataliwa na ndugu zako, kukataliwa na wakwe zako, kukataliwa kazini. Kuna wizara moja wiki iliyopita wameniletea wafanyakazi wawili. Mimi na provide psychological services kwenye mawizara na kwenye makampuni. Wakaambia, Mauki, tusaidie hawa watu wawili, binti moja na baba mmoja. Yule baba ameingia kwenye pombe sana, kwa hiyo hiyo wizara wanataka wamfukuze, lakini anafanya kazi vizuri. Anasema tutamani kumpoteza, tunataka tumuondoe. Naongea na yule kijana, ananiambia kuanzia nimeingia kwenye hii taasisi, baada ya kutoka mkoa niliyokuwepo nikifanya kazi kwa mkuu wa mkoa, nilihisi nimekataliwa, sipendwi, kila mtu anasema vibaya, sio mkubwa sio mdogo, hata mgeni ambaye hanijui vizuri anaamini mambo yanayozungumzwa kuhusu ubaya wangu. Ghafla na mke wangu akaanza kunidharau, watoto wakaanza kunidharau, nikaona nimekataliwa, nikaona ngoja nifanye nini? Ninywe pombe. Sasa hivi pombe zinataka kumuondoa aondolewe ofisini. Hivi unafikiri kama alikuwa anahisi kukataliwa, akipewa barua ya kuondoka, si unaenda kujiua? Kwa sababu ndio anaona kabisa sasa hivi kukataliwa ndio kumepigiwa mstari. Uko hapo. Nimwambia tusafiri pamoja baba, pombe iishe, urudi uwe mtu wa kawaida. Anafeel kukataliwa. Kuna wengine mko hapa muna kimbelembele kwa mama wakwe zenu, lakini unamnunulia unga wa dona, kitenge, anagonga unga wa dona, anagonga matembele, anagonga kitenge na anakuchukia tu. Na unajua kabisa anakuchukia. Na unajibaraguza lakini anakuchukia. Najua kabisa wake zetu wanapenda sana kukubalika kwetu, lakini sio wote mtakubalika. Una kimbelembele, mama mkwe simu nyingi, na unajua kabisa anakuchukia na anakusema na anajua unasikia na utasikia na utapata habari na wala hajuti. Anamwambia mume wako kabisa ulikosea kuoa hapa. Una rejection. Naomba niwaambie, wengi wenu hamjaanza kukataliwa na mama wakwe. Wengi wenu hamkubaliwi hata na waume zenu, wanawakataa ingawa wamewaoa na hawataki kuwaacha, lakini wamekukataa. Wengi wenu hamjaanza hapo, mmeanza rejection spirit kuanzia siku nyingi. Kuna wengine hapa mimba zenu zilivyobebwa, mama yako hakuikubali at the first place. Hakumwambia Mungu asante kwa hii mimba. Yamkini ilikuja akiwa anasoma. Mke wangu ni mzuri sana, lakini mimba ya mama yake ilibebwa wakati mama yake alitakiwa aende sekondari. Alifaulu, ndio akapigwa mimba na baba yake, akapokea ile mimba negative. Kati ya vitu nilivyofanya wakati naoana na Miriam ni kumsaidia kuvunja rejection spirit, kwa sababu nilijua nisingeweza kukaa naye hata siku moja. Alikuwa na roho ya kukataliwa kila anakoenda, kwa sababu mimba ilikataliwa, na baada ya kukataliwa mwanaume naye hakuikubali, akamkataa na baba yake na hakupendana na baba yake. Nimekuja kumfundisha Miriam kuongea na baba yake, tuko kwenye ndoa. Amepokea simu ya baba, ongea naye. Siku nimeinfluence akaja kwetu akalala siku tatu na wajukuu. Miriam alikuwa analia kwenye ndoa. She's free now. Why? Because pain tumeshughulika nayo. Do you get my point? Na naomba niwaambie kina mama, madhara mojawapo ya pain kwenye maisha yako yanaua tendo lako la ndoa. Unaweza kushangaa kwa nini hufeel tendo la ndoa. Unashangaa ukienda ofisini unaongea na wenzako wanasema, mume wangu anafanya hivi, unashangaa hivi wana mapepo nini? Wanafurahia nini? Wana enjoy nini? Mbona wewe ufurahii? Maumivu yanaua. Kama ulikuwa hujui, maumivu yanakupa ugonjwa unaoitwa HSDD, Hyperactive Sexual Desire Disorder. Maumivu yanawapa wanawake ugonjwa unaoitwa orgasmic impairment. Unasikia wenzako wanakuambia, kuna hichi, si kuna hichi, unashangaa huoni. Huwezi kuona, una orgasmic impairment. Wewe ni kilema, ingawa kilema chako hatukioni. Kuna watu wana kilema cha tendo la ndoa. Usifikiri kilema lazima uchechemee. Maumivu ya mwisho, failure. Failure. Kushindwa, kufeli. Matarajio yako yalikuwa makubwa kwenye vitu fulani, alafu ukashindwa, imekuachia maumivu. Ulianza biashara ukaweka hela nyingi ya mkopo, biashara ikashindwa. Sasa hivi huwezi kujaribu kitu chochote kwa sababu unaona umefeli, we ni failure. Watu wakikwambia unaweza, watumishi wakikwambia unaweza, weka tena hela, unaogopa kwa sababu uliwahi kufeli. Una hela unadaiwa kwa sababu madeni yamekuzidi, kwa sababu unajiona ndani yako we ni failure.
Wako wengine mlitamani kusoma vitu fulani ambavyo vingewapeleka sehemu fulani, ndio iliwahi kuwa ndoto yako, lakini pamoja na kuroweka miguu sekondari, O level, A level, mkafeli. Ndani yako leo unafanya kazi ambayo kiukweli inakupa mshahara, lakini unaumia kwa sababu hukuipenda. Kwa sababu gani? Ulifeli. Kuna vitu ulitamani ufanye, uishi, lakini umefeli, na ndani yako ile roho ya kufeli unatembea nayo. And everything you try to do fails. Hiyo roho imetengeneza laana. Kwenye Kumbukumbu la Torati nasema laana hii itakufuata na kukupata mjini, vijijini. Wengine tumejaribu kutafuta kazi tofauti, unafeli. Umejaribu kubadilisha geographical location, ukahama hapa ukaenda hapa, unafeli. Naomba nikwambie, haiji kwa kubadilisha mkoa, haiji kwa kubadilisha ajira, haiji kwa kubadilisha wizara, haiji kwa kubadilisha mwanaume utakayekuwa naye, inakuja kwa kubadilisha roho inayokufuata. Failure. Na kila kitu utakachokigusa kitafeli. Wengine mtabeba na mimba zitafeli, hazifiki kwenye umri zinazotakiwa. Kwa nini? The spirit of failure. Imekujaje? Imeletwa na maumivu uliobeba, maumivu ya kufeli. Na bahati mbaya huwezi mwambia mtu yoyote. Naongea na wamama mko hapa, kuna wengine mnasafa hizi maroho za maumivu na mume wako hajui chochote. Anachojua tu ni kwamba my wife is not happy. Amejaribu chochote. Na hakuna kitu kinauma kama umefanikiwa kwenye kazi, umefanikiwa kwenye ajira, una watoto, una kila kitu cha watu kukuona kwamba umefanikiwa, lakini unaumia. Pain.